Njema tena, Mungu wetu wa mwanzilishi ametujalia tena nafasi hii, mimi na wewe tuweze kumtukuza Bwana. Asifiwe sana. Haleluya.
Haleluya.
Ndugu zangu wapenzi, fanye hivyo kwa furaha, kijua hakika yeye yuko kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni nafasi tuliyoitamani, nafasi tuliyoitarajia, leo tuko nayo.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kulinganishwa na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kulinganishwa na Jehova.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Haleluya. Hakika hakuna na wa kufanana na Mungu wa mwanzilishi. Hakuna wa kulinganishwa na Mungu wa mwanzilishi. Yeye ni mwanzo tena mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Hakuna wa kufanana na yeye. Haleluya. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kulinganishwa na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Jehova.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana naye Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana naye Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana naye Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana naye Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Ametulinda, ametupa na amani.
Hakuna wa kufanana naye.
Ametuwezesha mimi naye wewe.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana naye Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Haleluya kwa Yesu.
Amen.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Oh, viumbe vyote vinakusujudu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia Baba.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Imba kutoka kwa moyo wako, maana hakika viumbe vyote vinamsujudu na kumwabudu.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Haleluya. Oh, vinainama, vinainuka mbele zako Baba, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia Baba.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Hakuna kama Mungu wa mwanzilishi, inatupasa tumshangilie na kumshukuru.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Haleluya. Oh, viumbe vyote vinakusujudu, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia Baba.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Oh, vinainama, vinainuka mbele zako
Vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Oh, viumbe vyote vinakuabudu, wewe ndiwe Baba. Viumbe vyote vinakusujudu, ni wewe Masia Baba.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Haleluya, haleluya kwa Yesu.
Viumbe vyote
Hakuna Mungu kama Mungu wa mwanzilishi.
ni wewe Masia.
Oh, viumbe vyote vinakuabudu Baba, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakusujudu Yawe, ni wewe Masia Baba.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Haleluya kwa Yesu.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Oh, vinainama vinainuka mbele zako Yawe, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mwokozi Baba.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Haleluya kwa Yesu. Hakika viumbe vyote vinakusujudu na kukuabudu Yawe.
Viumbe vyote ni wewe Masia.
Oh, vinainama vinainuka mbele zako Baba, viumbe vyote vinakusujudu Baba, ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Shangilia Yesu. Hakika hakuna na wa kufanana na Mungu wa mwanzilishi. Viumbe vyote vinamsujudu na kumwabudu. Hakuna Mungu mwingine kama Mungu wa mwanzilishi. Mimi na wewe tuna ushuhuda wa kusema hakuna Mungu kama Mungu wa mwanzilishi. Haleluya kwa Yesu. Oh, vinainama vinainuka mbele zako Baba, viumbe vyote vinakusujudu Baba, ni wewe Masia Baba.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Oh,
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
oh, viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Je, mna amani?
Amen.
Naamini tuna furaha nyingi sana sote
I believe we have a lot of joy, all of us,
kwa Mungu wa mama mwanzilishi
to our God of the Founder Mother,
kwa kutulinda kwa maombi ya mtumishi wake
for securing us together with his servant, Emmanuel K.
Emmanuel Kea Mzungu
Mzungu.
mpaka tumekusanyika pamoja jioni ya leo. Tuna ndugu yetu Mwatao hapa, Nelson.
We have our brother, Nelson Mwatao, here.
Leo ndio huyo huyo Mungu amemuinua.
Today he is here. God has lifted him.
Alipata ajali ya pikipiki,
He had an accident with a motorbike, and he was almost to lose his leg.
mguu karibu upotee. Lakini tunashukuru Mungu wa mama mwanzilishi, hata ukimuona anachechea,
But we thank the God of the Founder Mother, even if he's limping,
yeye ana shukrani nyingi, maana ulikuwa mguu usiweko tena.
but he's so grateful because he was to lose the leg.
Kote huko ni kulindwa huko.
So that is to be protected.
Haleluya.
Hallelujah.
Kote huko ni kulindwa.
All that is protection.
Ni Mungu wa mwanzilishi ametulinda. Mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu
The servant of God, Emmanuel K. Mzungu, has given us a word.
ametupa neno. Neno linaitwa shukurani.
The word that is called thanks.
Umelindwa, nimelindwa tangu vita vya korona vianze, hata umetiwa nguvu kuiona siku ya leo.
You have been protected. I'm also protected. From the beginning of the fight against Corona, we have been strengthened to see this day.
Moyoni, wewe na nyumba yako wasikiaje?
In your heart, you together with your house, how do you feel?
Nasema asante Mungu.
You should say, thank you, Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema asante Mungu wetu kwa kukulinda, kukuweka salama jamani.
You just say, thank you, Lord, for protecting me, for keeping you safe.
Mimi hata kuiona siku ya leo nasema asante Mungu wa mama.
Even for me to see this day, I really say thank you, God of the Founder Mother.
Mashetani walinijia 2001 wakanambia, wewe 2002 hutaiona.
The demons came to me in 2001. They told me, you'll never see 2002.
Na huu mwilini mwangu humu nilikuwa na vita.
And in my body, there was a fight.
Sasa anaambia hutapona,
So the devil is telling me, you'll never be healed.
Disemba haifiki.
December will never come.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nikiangalia aliniponya kifua kikuu,
But when I look around, I was healed of tuberculosis, and he healed me of that.
akaniponya lile. Ya anaambia sitapona kwa nini?
Then why is he telling me I'll not be healed today?
Maana asma haijatakasika kamili,
Because asthma is not yet healed.
haijapona kamili.
It is not completely healed.
Anaambia hutaona 2002.
So the devil is telling me you'll never see 2002.
Lakini Mungu akanijalia kumshukuru, kumwambia Mungu, wewe uliyenitoa ukaniponya kifua kikuu, hii asma si kitu kwako, na wewe huku niita nife na magonjwa ya laana.
But then God enabled me to thank him, telling God, you who took me and healed me of tuberculosis, and asthma is nothing to you. And you never called me to come and die of diseases of a curse.
Amen.
Amen.
Shukurani na kuomba Mungu.
So thanksgiving and praying to God.
Shukurani na kuomba Mungu.
Thanksgiving and praying to God.
Nashukuru kule moyoni mimi alinitoa kule Mungu wa mwanzilishi.
I'm thanking in my heart because God took me from all that way.
Sijui Mariakani.
I never knew Mariakani.
Nikaambiwa Mariakani kuna mtu
And I was told in Mariakani there is a man.
anaitwa Elisha, anahubiria watu wajue kizuizi cha mema ni nini.
His name is Elisha. He's preaching to people to know the hindrance of their good.
Hata upatwe magonjwa na usumbuke, ni dhambi.
For diseases to come to you and have all trouble, it is because of sin.
Sifundishi kule hayo maneno.
I'm never taught there where I am.
Nimeaguliwa kwa maganga ya kienyeji, sijapona.
I've been treated to traditional medicine man. I have never been healed.
Nikapelekwa Kilifi District Hospital,
I was taken to Kilifi District Hospital.
nikalazwa mwezi mzima.
I was admitted for 1 month.
Wakasema hakuna ugonjwa, lakini mwisho wakapima wakasema kifua kikuu kiko hapa.
They said this man is not sick. But after the examination, they said there is tuberculosis inside.
Damu wamepima hawaoni kitu,
But inside the blood, they saw nothing.
lakini kifua nakohoa damu.
But then I'm coughing.
Amen.
Amen.
Nikaokoka
So I got saved
huko zamani hizo, kwa kanisa wanaomba sana,
where I was there, in a church. They are praying very much.
wanasema ukija kwa Yesu utaokoka.
They are saying when you come to Jesus, you will be saved.
Nimevaa hirizi mpaka nimechoka.
I'm wearing charms, I'm tired of them.
Nikasikia kule moyoni, wacha nikaokoke,
So I felt in my heart, let me go to salvation.
maana kila dawa imejaribiwa haijapona, kila mzizi nimekunywa haujafanya kazi.
Because I've tried every medicine, I'm not healed. I've eaten every root and everything, I'm not healed.
Hata baba na wajomba zangu, ndugu zake mama, wamejaribu kusaidia baba kuniagua,
Even my uncles, brothers to my mother, I've tried to help my father to cure me.
nao wameinua mikono, wanasema ikiwa huyu mwana aliumbwa ili apone, awe mwana wa kutuokoa kesho, haya Mungu sasa
They have also surrendered. They are saying, if this child was created to come and save us tomorrow, okay, God.
wameniachia Mungu.
They have left me to God.
Amen.
Amen.
Mungu akili zake
So the understanding of God is infinite.
hazina mipaka. Akili ya Mungu haina mpaka, ya mwanadamu ina mipaka.
The understanding of God is infinite. The understanding of a human being has an end.
Waganga wa kienyeji wameshindwa,
Herbalists have come to an end.
wataalamu wameshindwa.
All the herbalists and traditional medicine men are defeated.
Kila kidonge nilikunywa,
Every charm and every medicine I drank.
mpaka nilikuwa na sanduku langu mimi,
In fact, I had my own box.
sanduku la mabati limejaa tembe za madaktari kila aina,
I had my own box. It was filled with all tablets of all kinds.
lakini kifua ni kile kile.
But then the tuberculosis was still there.
Baba ameinua mikono,
My father has now surrendered.
wajomba wameinua mikono,
My uncles have also surrendered.
wameniachia Mungu.
They have left me to God.
Kumbe shida yoyote hata iwe kubwa namna gani, ukiachia Mungu na utegemee Mungu, wokovu unakuja.
Any problem that you have, however big it might be, once you leave it to God and depend on God, then salvation will come there.
Tatizo lolote duniani katika wewe mwanadamu, ukifika mahali useme mimi nimeshindwa, Mungu angalia wewe,
Any problem in this world that is with you human being, when you come to a point and say, I am defeated, okay, God is upon you.
hapo Mungu anakuja na kutetea.
That is now the time your help will come.
Lakini ukiendelea kusema naweza, akikuona bado wewe una bidii zako, wasema bado nina kuku sijaichinja,
But when you continue saying I'm able, and you see that you have your diligence, you say there is something that I've not slaughtered.
ukisema bado nina mganga sijamwendea, sasa Mungu anakaa kando.
You say there is a herbalist I've not gone to. So God is away from you.
Ndio siri yake.
That is now the secret.
Lakini shida yoyote ile kwako wewe mwanadamu, useme mimi ni basi, utegemee Mungu na uachie Mungu, uache akili zako, umempa Mungu nafasi, na hapo wokovu utaingia.
But whatever problem you have that is upon you as a human being, but then you say that's the end of it. You depend on God and you leave it to God. Do not go to understanding. You have given God an opportunity. That is the time salvation will come in.
Makofi!
Let us all clap.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio baba na mama walipofika mwisho wakasema, Mungu angalia wewe sasa, kama ulitupa mwana huyu ili awe mwana, kesho tuje tuwe na wajukuu.
That's why my mother and my father, when they came to the end, and then they said, God now is upon you. If you gave us this son, so that he can be a son, that tomorrow we may have grandchildren, then it is upon you, God, because we are all defeated.
Haya, angalia wewe, sisi tumeshindwa. Mungu akaja akanivuta kuokokana, akageuza roho yangu, akanihimiza enda ukaokoke.
Then God came and he brought me to salvation, and he changed my heart, and he told me to go to salvation.
Kaenda kwa dini.
So I went to the religion.
Alipoona naombewa, lakini ule uzima kamili hauji,
When I saw that I was being prayed for, but then complete healing was not coming,
nikasikia Mariakani yuko mtu anaitwa Elisha, yeye anafundisha kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi.
I heard that in Mariakani there is a man, his name is Elisha. He is teaching about the hindrance of somebody's good.
Ukiona waomba jambo haliji huwa ni dhambi iko pale.
If you see that you are praying for something but it's not coming, it's because of sin.
Ndio nilipokuja hapa mwaka wa 76,
So when I came here, that is in 1976,
Pasaka mwezi wa 4,
that is in Easter, the month of April.
na kule kwa nilikuwa nimeokoka kwa dini
And where I was there in another church,
Januari tarehe 20, tarehe 20 Januari,
that is 20th of January,
lakini mwezi wa 4 nikaja hapa.
but then on April, I came here.
Maana kutoka Januari mpaka mwezi wa 3, na vile nilikuwa nimeamini kutegemea Mungu,
Because from January to March, and the way I had believed on depending God,
ya ile mizizi na madawa yote nimesema na nife.
all the roots and all the tablets, I had put them aside and said, let me die.
Mungu alipoona nimemtumaini yeye sasa
When God saw that I was solely depending on him,
na sijaifahamu kweli ya kuniponya,
and I had not found the truth to heal me,
ndio akanijalia kukutana na ndugu mmoja.
he enabled me to meet with a certain brother.
Akaniambia Mariakani yuko mtu
He told me in Mariakani there is a man.
anaitwa Elisha, yeye anafundisha, twende ukamsikilize.
His name is Elisha. He is teaching. Let us go and listen to him.
Wazazi wameinua mikono,
So my parents had already surrendered, but God pulled me.
Mungu akanivuta. Amen.
Amen.
Walipoachia Mungu tu shida hii, Mungu akaja akaniokoa.
When they left it to God, God came and took me to salvation.
Oh. Aliwaambia baba na mama, mmeshindwa,
I told my father and my mother, you are not defeated.
mmeniachia mimi, haya ngojeni waonyeshe kwamba mimi ni wa kuokoa.
You have left it to me. Okay, let me now show you. Because I am a God of salvation.
Akanileta hapa, akakutana na mtumishi wa Mungu, mwanzilishi wa kanisa hili, nikaketi na mhubiri, akanifundisha, nikafahamu kweli ya kwamba hata naombewa sipati, ni uchungu wa rohoni na babangu.
He brought me here. I met with the man of God, the founder of this church. I sat down with the preacher, and he taught me. And I discovered the truth that I'm being prayed for, but I'm not getting. It is because of bitterness in my heart against my parents.
Nimechukia baba
I was hating my father.
yuko, lakini nimemzika kitambo,
He was there, but I had long time buried him.
nimemchimbia kaburi, nimemzika.
I had dug a grave and buried him.
Yuko hai lakini nimemzika.
He was alive, but I had buried him.
Sina amani kabisa na yeye.
I had no peace with him completely.
Na nikisikia sauti yake moyo wangu unawaka wa.
When I hear his voice, my heart is burning.
Lakini nashukuru Mungu.
But then I thank God.
Nilipofundishwa nami nilikuwa nimeiva tayari.
When I was taught here, and I was already ripe,
Mwambia pastor niombee.
I told the pastor, pray for me.
Akamwambia lakini kabla hujaniombea,
But I told him, before you pray for me, all that you have spoken,
haya umezungumza haya, mimi hata hivi nazungumza sina amani na babangu.
the way you are talking, I'm not at peace with my father.
Akaniambia hicho ndio kinakuua hicho.
Then he told me that is the reason why you are dying.
Uchungu wa rohoni na mzazi ndio inakutesa wewe.
Bitterness in your heart against your parent. That is the thing persecuting you.
Ndio wewe unasumbuka mwana wewe.
That's why you have all this trouble.
Nataka upone, acha uchungu na baba.
If you want to be healed, forget about the bitterness against your father.
Na sina baba tu, na mtu yoyote yule.
And it's not your father only, but against anybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaniombea.
He prayed for me.
Ishara ya kwanza niliyoiona hapa, nilikuwa na uvimbe sehemu za siri.
The first sign that I saw here, my private part was swollen.
Wale ndugu wawili wanaenda, mmoja anasema mimi sitaki kufunikwa suruali,
The two brothers, one of them was complaining, I don't want to be covered with a trouser.
niache mimi niwe mkubwa.
Just leave me to grow big.
Ishara hiyo ikapona hapa hapa kwa jina la Yesu,
So that was the first sign I was healed there and then.
kabla mkutano huo haujaisha wa Pasaka.
Before the end of the Easter crusade.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaambiwa enda nyumbani,
I was told now go back home.
amini Bwana Yesu, kifua kikuu kitapona.
You believe in the Lord Jesus Christ. And tuberculosis will be healed.
Na baada ya miezi fulani nikapona.
And after some months, I was healed.
Amen.
Amen.
Mpaka leo naweza fanya kazi ngumu, naweza beba mizigo,
Until today, I can do any hard work. I can carry burdens and luggages.
lakini chanzo ni wazazi waliniachia Mungu.
But the beginning is the parents, they left me to God.
Shida yoyote ile, hata iwe kubwa kwako namna gani, ukasema Mungu niokoe, mimi nimeshindwa,
Any problem that, however it may be big, once you say, God save me because I'm defeated, then salvation will come to you.
wokovu unauona. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na Roho waaminio wanakutolea shukurani